Wa Nyanga Sport TV, mimi ni Salim Mubarak Muungwana na hapa ni katika dimba la Amani. Kesho Septemba 10 kutakuwa na mchezo wa kwanza kwa klabu ya KMKM ambao watakutana na kikosi ambacho unakiona mazoezini, wale ni Al Ahly Tripoli kutokea Libya. Matarajio ya Wazanzibari ni kuona kwamba tunavuka kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine, na KMKM ni wawakilishi pekee Zanzibar katika mashindano ya klabu bingwa Afrika. Kuna wengi pia ambao wanajiuliza soka la Zanzibar linakuwa katika mustakabali upi? Tumezungumza na baadhi ya viongozi wa KMKM, wametuambia kwamba wana matarajio makubwa kuona kwamba jahazi la soka kutoka Zanzibar kulifikisha mbali, wao ndio masuli ama wenye dhamana ya hilo. Lakini wakati tunazungumza haya kama unavyoona kwamba Al Ahly Tripoli wamefika Zanzibar siku ya jana Septemba 8, na leo hii ndio wanaanza utaratibu wa kuwatafuta KMKM. KMKM si wa kubeza, lakini Al Ahly Tripoli nao je, ni wa kubeza? Kama si wa kubeza, basi mambo yao ndio yale ambayo unayaona, na bila shaka kutakuwa na mchezo mzuri kweli kweli. Matarajio ya Wazanzibari ni kuona kwamba KMKM inafanya vizuri, na tunaamini kwamba katika soka lolote linawezekana, na kama linawezekana basi KMKM watuonyeshe. Na ukitaka kujua zaidi kama KMKM wako vizuri, fuatilia Nyanga Sport TV. Na katika uwanja huu hapo baadhi ya mashabiki ambao wamekuja kuangalia mazoezi ya Al Ahly Tripoli kutokea Libya. Na miongoni mwa watu ambao pia nimekutana nao ni miongoni mwa wachambuzi chipukizi ambao wanafahamu soka lilivyo na amefuatilia michezo mingi ya KMKM, na hapa amekuja kuangalia wapinzani wa KMKM kwa namna ambavyo KMKM inajitapa ama inajisifu kwamba kesho watawapa furaha Wazanzibari. Yeye anayaonaje maandalizi haya ya Al Ahly Tripoli ikiwa kama ni miongoni mwa watu ambao wanafuatilia vizuri soka la Afrika? Bwana, habari yako?
Habari nzuri, inakuwaje?
Mimi nashukuru Mwenyezi Mungu. Wanaotutazama kupitia Nyanga TV wanataka kujua uwanja wa Amani leo nimekutana na nani?
Mimi naitwa Suleiman, ukipenda niite Suleishi bin Ali, ndio jina ambalo natumia, na nipo hapa uwanja wa Amani kwa ajili ya kuangalia mazoezi ya Al Ahly Tripoli ambao kesho wataumana na klabu ya KMKM ambao ni mabingwa wa ligi kuu Zanzibar, na pia wamechukua ngao ya hisani, ngao ya jamii juzi kati hapa. Kwa hiyo ni mchezo ambao tunaenda kuangalia, utakuwa ni mchezo mgumu sana, hususan katika klabu ya KMKM kutokana na namna ambavyo tunachukulia mchezo wa ligi ya klabu bingwa Afrika. Kwa hiyo ni swala la muda ambalo tunalisubiria kuona kesho kutakuwa na aina gani ya mchezo, kwa sababu KMKM kuna wachezaji ambao wameondoka, karibu wachezaji wawili wamejiunga na Coastal Union, lakini pia kuna usajili ambao wameufanya. Kwa hiyo natarajia kuona mchezo ambao utakuwa ni mzuri. Kinachonifurahisha kwamba ni aina ya wachezaji ambao wapo katika klabu ya KMKM, lakini pia mwalimu ambao wapo wanafundisha, Hemed Suleiman Morocco ambaye ana sifa ya kufundisha katika mashindano ya kimataifa, lakini pia yupo mwalimu ambaye tayari aliwapa taji la ligi kuu Zanzibar, kocha Ame Msimu.
Ukiachilia ugumu ambao umezungumza kwamba KMKM kuna wachezaji ambao wameondoka, lakini kuna urahisi pia kwa kocha ambaye ni mzoefu wa soka la Afrika. Kwa nini ukazungumza ugumu wa wachezaji wapya moja kwa moja na usiangalie engo nyingine, na unadhani kama kuna sababu yoyote ambayo pengine ukiachilia hii ya maingizo mapya KMKM inaweza kupelekea pengine kupoteza mchezo huu?
Ugumu upo kwa wachezaji, lakini pia klabu ya KMKM. Wachezaji ugumu wake upo wapi? Kwa sababu ni wapya hususan katika anga za kimataifa. Kwa hiyo kuna changamoto kwamba ule uzoefu ambao tumekuwa tukuhitaji kupata kwa wachezaji, tukiangalia Al Ahly Tripoli, si mara kwanza wala si mara ya pili, baadhi yao wachezaji ni wazoefu wa michuano, lakini tukiangalia wachezaji wetu bado ni damu changa, ndio kwanza pengine wanataka kupanda ndege au wanacheza katika mechi za kimataifa. Kwa hiyo ni swala la uzoefu unahitajika, kwa sababu ligi za mabingwa inahitaji kwanza uzoefu na ule ubora wa wachezaji. Kwa hiyo tuangalie namna ambavyo klabu zetu zinacheza hapa nyumbani, lakini pia ubora na uzoefu unahitajika katika michuano ya kimataifa.
Hamasa ipo kwa serikali lakini pia taifa kwa ujumla, na wameahidi KMKM kwamba watawaonesha Wazanzibari kwamba wana jambo la kufanya kuvusha mpira wa Zanzibar kwenda kimataifa zaidi. Hili ni jukumu na wao KMKM wanavaa sasa vazi hili la kuwaonyesha Wazanzibari kwamba wana jambo la kufanya.
Tukiacha negative tuangalie sasa positive. Huku kuna faida pia, na kati ya hizo faida ni kuona kwamba wanatuonesha kitu ambacho huenda pengine kama ni kama miujiza. Maoni yako sasa kuambia KMKM na kipi kifanyike ili walichokiahidi wakitekeleze?
Kwa sasa soka la Zanzibar linazidi kukua na linazidi kupiga hatua kutokana na, kwanza niwape hongera shirikisho la mpira wa miguu Zanzibar ZFF, lakini pia serikali kwa kutoa mkono wao kwa hali na mali, kwa sababu tayari milioni 80 zimetoka katika nadhani baraza la wawakilishi wamekabidhiwa KMKM na klabu ya Kipanga. Maana yake kwamba kupeleka mbele ule mpira wa Zanzibar, na KMKM tayari wanauvaa ule Uzanzibari sasa. Tukiachana na Zanzibar Heroes ambao wamecheza mechi moja ya kirafiki dhidi ya Uganda wameshinda, lakini pia tunaenda katika anga za kimataifa. KMKM wanaovaa ule Uzanzibari. Tumezoea kuiona klabu ambazo zinashiriki zikitoka hatua ya awali, lakini sasa tushikamane Wazanzibari kuhakikisha kwamba Zanzibar, KMKM hakikisha wajue kwamba wanalibeba jukumu la Zanzibar kwamba kuweza kuwakilisha katika anga za kimataifa na kupiga hatua. Zamani tulikuwa tunatoka katika hatua za awali, lakini sasa hivi tujue kwamba KMKM wana jukumu la kwenda hatua mbele ili kuweza kuwafurahisha Wazanzibari kutokana na kwamba bana, sasa hivi sasa mpira umekuwa, nini kinahitajika, tuende katika hatua ambayo inafuata. Kwa hiyo KMKM watakuwa walijua hilo hapo kuweza kuhakikisha kwamba tunapata furaha Wazanzibari na tunajivunia ile hatua ambazo zinapigwa na zinapambaniwa kwa shirikisho la mpira la Zanzibar pia na serikali kwa ujumla.
Nakushukuru sana.
Nashukuru pia.
Na basi mtazamaji wa Nyanga Sport TV, kama unavyoona maandalizi yakiendelea kwa kikosi cha Al Ahly Tripoli kutokea Libya. Kesho Septemba 10 ndio siku rasmi ya mchezo huo majira ya saa 10 kamili za jioni. Ewe Mzanzibari, ewe Mtanzania, ewe mgeni ambaye upo Zanzibar, njoo shuhudie utamu wa soka la Afrika kati ya KMKM dhidi ya Al Ahly Tripoli. Mimi ni Salim Mubarak Muungwana, endelea kufuatilia Nyanga Sport TV. Kikubwa subscribe, like na comment, kwa sababu update zote za michezo hapa ndio mahala pake.